Hello, karibu tena katika mwendelezo wa video zetu. Hii ni sehemu ya pili, part B, namna ya kuingiza taarifa za mikopo za wanachama. Utaenda kwenye main sheet hapa, utaenda kwenye sehemu palipoandikwa mikopo. Sasa katika mifuko ya kikundi kuna mifuko miwili. Kuna mfuko wa maendeleo ambao ndio hisa na kuna mfuko wa jamii ambao ndio dharura. Sasa inategemea kwamba kama mikopo imepungua imeisha kabisa kwenye mfuko wa jamii, mtu anaweza akopeshwa kwenye mfuko wa jamii, nako atalipa riba ile ile kama ya mfuko ule wa hisa wa maendeleo. Kwa mfano hapa tutaenda kuingiza labda huyu mtu anataka kukopa labda 100,000. Utaingiza 100,000. Akishaingiza 100,000 itamcalculate riba yake hapa. Baadaye kama ameshatukopa 100,000 kwenye mfuko moja, kama hajakopa tena kwenye mfuko mwingine, basi unaacha wazi. Unakuja hapo kwenye tarehe ya kukopa, labda alikopa tarehe, tuseme labda tarehe 10, tarehe 20 mwezi, sorry, tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2020. Ukiklik pale itaandika pale anakopa labda siku ngapi, labda siku 30. Utaweza kutafuta 30 hapa, yani mwezi mmoja. Kishaandika siku 30, automatic itakuletea tarehe ya mwisho ya huyu mtu kurejesha mkopo wake. Kisha baada ya kuona pale, pia itamwandikia hapa kiasi ambacho atakiwa arejeshe kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na mkopo wenyewe pamoja na riba. Basi utaletwa hapa hivi. Kama kuna atarejesha, kwa mfano labda tuseme amerejesha, utaweza kumwandikia hapa kwenye kiasi kilichorejeshwa mkopo wake. Labda tuseme karejesha 50,000, utaweza kuandika hapa hivi 50,000. Na ukishaandika hapa, kitu cha muhimu kabisa cha kuzingatia, njoo kwenye upande huu utakuta kuna hizi column ambazo zina alama nani za njano. Sasa hapa chagua ambayo ni column ambayo inaendana na aina ya mkopo. Huu mkopo wa maendeleo kwa column ya kwanza. Ingekuwa ni mkopo wa jamii au dharura, ingekuwa kwenye column ya pili. Hakikisha hapa huyu mtu unamwekea kosa kwa sababu hajamaliza mkopo wake. Chagua alama ya kosa kwa maana kwamba huyu mtu hajarejesha mkopo. Na kisha chagua alama ya kosa, maana yake hapa italetwa kiasi ambacho amebakisha kuweza kumaliza kulipa mkopo wake. Usipomwekea maana yake haitamsoma mkopo wake na haitarekodi vyema katika dashboard kule mwanzo kabisa. Kwa hakikisha unaweka hii alama. Akishamaliza utaweka alama ya vyema. Lakini na sababu itafuta kwamba huyu mtu hana mkopo tena. Kwa hakikisha unaweka alama ya kosa kama mtu hajamalizia kulipa mkopo wake. Mtu mwingine labda tunaweza tuka na ili kuona taarifa zake, huyu ni nani? Huyu ni Onesimo. Tulimwona Onesimo ana kodi namba ya 88. Sorry, ana kodi namba ya 87. Kwa tukija kwenye taarifa za mikopo tunaweza kuona kabisa mkopo wake na kiasi alichobakisha. Tukija kuona hapa taarifa za mikopo, tukaenda kumtafuta 80 na ngapi? Sorry, na nane, tuseme 87, sorry. Huyu ni Onesimo Sanjo. Tunaona kabisa kwanza alikuwa na mkopo pale awali. Huu mkopo umejumlishwa na mkopo ambao amekopa hivi karibuni. Kwa tayari inaonyesha kwamba amekopa jumla ya 400,000, wakati kwa alikuwa amekopa 300,000 na alikuwa amerejesha 280,000, akabakisha 100,000. Kwa sasa imemjumlisha, amekopa 300,000 imejumlisha 100,000, imekuwa kama jumla amekopa 400,000, amerudisha hizo 50,000. Kwa hapa ilikuwa 230,000, sorry. Kwa kujumlisha kama 280,000. Hapa alikuwa amebakisha 100,000, jumlisha na 60 ikawa kama 160,000. Kwa hiyo inajionyesha humu. Kwa hakikisha mtu ili akope, akishamaliza mkopo wake wa mwanzo kuleta taarifa kwa usahihi. Vizuri kabisa. Asante kwa video hii tena. Karibu tena katika mwendelezo wa video zingine zinazofuata. Asante, endelea kuwa nasi, hakikisha unaopata mfumo huo ni rahisi kabisa, au malizi muda au.